Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo kwa mara nyingine tena tunakutana uwanja wa Mkapa ukiwa umechukua tena ushindi. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Kuwafunga mabingwa wa Afrika sio kazi nyepesi, lakini ni kazi ya makundi mengi, ni kazi ya mashabiki, ni kazi ya wachezaji, benchi la ufundi, uongozi, mwekezaji na Watanzania kwa jumla.
Sasa mmewafunga hawa, unadhani mna kazi gani ambayo mmeibakiza kwenda nao huko ugenini?
Itakuwa ni mechi ngumu ya ugenini kwa sababu kumbuka hawa ni mabingwa wa Afrika, narudia tena. Watakuwa wanacheza nyumbani, lakini Simba imewahi kufanya hivyo. Nadhani tukicheza na Zamalek ilikuwa hivi hivi, na tunaamini kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu, lakini nadhani tuna uzoefu. Nadhani muona wachezaji wetu confidence ni nzuri, na sisi ndio tumekuwa timu iliyokosa magoli mengi leo hii, na kwa hiyo naamini kabisa kwamba timu yetu ya ufundi ikifanyia kazi marekebisho kwenye maeneo kadhaa tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay, sawa. Mnapokwenda sasa kukutana nyie kama viongozi, mkikaa na wachezaji kabla na mnapokwenda kucheza hii mechi, huwa mna nini la kuambia? Ni umepanga kuambia nini wewe binafsi?
Sisi mikakati yetu iko kwenye maeneo matatu ya kama viongozi na kama timu. Eneo la kwanza ni mind, utayari wa kifikra. Ushindi unaanza kwenye fikra. Ukijiamini wewe ni mshindi, unashinda, kwa sababu unaanza kujiamini kwanza. Nadhani hili ndio mliona tumefanya vile vikao vya ndani. Lengo letu ni kujenga fikra imara za wachezaji. Saikolojia inasema hivi, maamuzi ya kufanya kitu bora 80% na kutegemea na utayari wako wewe. Kwa fikra ni la kwanza, la pili ni technical ambalo hili ni la walimu sasa, na la tatu ni lishe na utimamu wa afya. Kwa hiyo these are three key components. Lakini la nne ni eneo la mashabiki sasa, ambao nadhani muona kazi ya kwamba kila shabiki awe na vuvuzela ilivyofanya leo. Wydad pamoja na washangiliaji wote walizimwa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kwetu sisi kwenye mkakati wa ushindi.
Okay, sawa. Mnapokwenda sasa kucheza na Wydad kwa mara nyingine tena, unadhani makosa yapi ambayo leo wameyafanya wachezaji wasiyarudie?
Nadhani hili sitaweza kulizungumza sana kwa sababu unajua mikakati ya mpira mara nyingine sio vizuri sana ukazungumzia weakness zako. Na sidhani kama ni vizuri mimi kama kiongozi ambaye mimi nasimamia administration kwanza kuzungumza mambo ya kiufundi kwenye vyombo vya habari, hilo siwezi nikafanya, lakini nadhani kabisa kwamba makocha wameona maeneo ya kwenda kurekebisha. Kwa sababu mara nyingi unajua approach ya mpira inategemea unafanya nini. Unavyocheza nyumbani na unavyocheza away unacheza tofauti kabisa, kwa sababu ya lengo lako linakuwa ni kitu gani katika particular time. Yeah.
Okay, mashabiki wanaonekana kabisa kuna kitu bado wanakitamani Simba wakifanye wanapokwenda ugenini. Hebu ongea na mashabiki kuhusiana na hiyo mechi ambayo mnakwenda kukutana nao tena.
Nadhani kwenye eneo la mind ambao mimi naitaga ni fikra au nafsi ni muhimu. Watanzania tumeamini sana kwenye dua, kwenye sala. Ni vizuri wakuombea wachezaji wawe kwenye hali nzuri, wakawa na fomu iliyo bora kabisa. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini tukumbuke kwamba tunaenda tukijiamini, kwa sababu kujiamini ndio kitu cha kwanza sehemu yoyote ile. Na tukumbuke Simba ni klabu ambayo mara zote imekuwa ikiweka historia kwenye maeneo kadhaa. Kwa mfano leo hii, unajua angalia historia ya Wydad, hawafunguagi mechi nyingi hata za away. Unaona eh? Ukiangalia hata Rivers waliwafunga 2-1, ambao technically 2-1 ni kama 1-0, si ndio? Kwa literally this what happens. Na hata wao sasa, kwa ina maana kwenye rekodi yao ya kupoteza, ina maana kuna mechi ya Simba ambao walipoteza. Nadhani nakumbuka, na hii ni improvement kubwa. Tulicheza na Raja ambao kiubora Wydad wako juu ya Raja, lakini kumbuka Raja walitufunga hapa. Kwa kuna very big improvement. Hilo pia tusilikatae na tuwape moyo wachezaji wetu, lakini pia tujiandae kwa mechi ambayo itakuwa ngumu sana we.
Ongea na washabiki sasa.
Mashabiki tunaomba watuombee, waendelee kuiamini timu yao, waendelee kutusupport, na hii itaendeleza ari bora kwa wachezaji wao tunapoenda away.